Yes, karibu tena mpenzi mtazamaji wa The Top Stories na tunaendelea na story yetu Najuta Kujiunga Freemason. Kwanza naomba niwaombe radhi sana kwa kuweza kukaa kimya kwa muda, lakini na imani zilikuwa tu ni mambo ya kiufundi, lakini pia hapo awali niliweza kuongea sababu ni kwa nini nilikuwa nipo kimya, lakini na imani mliweza kunielewa. Basi naomba mpenzi mtazamaji tuendelee na stori yetu hii nzuri kabisa, Najuta Kujiunga na Freemason. Na bila kusahau katika sehemu yetu ya 27 tuliweza kuishia ambapo pale Kaka Kendi aliweza kuingia msikitini na akiwa anafuatiliwa na mtu ambaye yeye alimuhisi ni mtu mbaya, kwani nyendo zake hazikuwa mzuri kwake. Basi hivyo tuendelee katika sehemu ya 28 na tunaishia pale ambapo tunaendelea pale ambapo tumeweza kuishia katika sehemu ya 27. Amdi Mtei, bila kusahau stori hii inaandikwa na mwandishi Kaka Kendi ambaye anapatikana kwa nambari zake za WhatsApp ni 0653410187. Basi tuendelee pale pale. Ningali bado na haha pale msikitini, wazo likanijia. Nikatoka kupitia mlango wa nyuma na kupotea na yule mtu aliyekuwa akinifuata. Nikiwa njiani, ghafla nikasikia sauti ya mama akisihi nimfate kaburini kwake. Nilijongea hadi makaburini ambapo nilikaa juu ya kaburi la mama mpaka saa 12 jioni bila kutokea. Hatimaye eneo zima la makaburini lilikuwa tayari limeshamezwa na kiza kinene na kuyafanya macho yangu yashindwe kuona japo umbali wa mita 2. Nikawa najiuliza maswali, hivi nibaki au niondoke? Ni swali nililojiuliza akilini mwangu bila kupata jibu la haraka. Ningali bado sijang'amua nini cha kufanya. Ghafla nilimwona mtu aliyekuwa kavalia vazi jeupe kabisa kiasi cha kuonekana gizani akinifuata pale nilipokuwa nimeketi. Sikuogopa sana, kwani nilijua ni lazima tu atakuwa ni mama. Aliponikaribia alivuta pumzi ndefu kisha akashusha angali mikono yake miwili akiwa ameiweka kiunoni. Alisema, pole sana mwanangu. Freemason wanawinda roho yako wakuangamize. Alafu mbaya zaidi pale wanapokuona unakimbilia katika nyumba za ibada. Mama alinishika mkono kisha tukapotea kiajabu eneo lile la makaburini. Fumba na kufumbua, nilijikuta nimeletwa katika eneo ambalo mama alitaka nikae huko kwa mwezi mmoja, ndipo atanirudisha tena duniani nikiwa huru kabisa. Katika eneo hilo nilijifunza mambo mengi, hususan chapa za maovu anazowapiga watu waishio juu ya mgongo wa dunia pasina wao kufahamu. Moja ya chapa ambayo shetani anaitumia kuwapiga watu wake ni tatuu, ili hata siku ile ya mwisho iwe rahisi kuwaona watu wake. Ndiyo maana 100% ya wasanii waliopo Illuminati utawatambua kwa tatuu. Kitendo hicho kinawachochea mashabiki zao na kujichora miili yao pasipo kujijua. Je, uwezekano wa mtu aliyechora tatuu kumrudia Mungu? If you already have a tattoo and you have accepted Jesus as your Lord and your Savior, your tattoo is nullified.
We don't worship God in our body but in spirit and in truth. So move forward. Yani kama tayari una tattoo mwili wako na ukakiri kwamba Mungu ni mwokozi wa maisha yako, tattoo ulionayo haitokuwa sababu ya kukukosesha pepo, kwani sisi hatumwabudu Mungu kwa miili yetu bali kwa roho na kweli. Hivyo usikatishwe tamaa na maneno ya watu, hivyo songa mbele. Lakini katika kitabu alichonipa mama kiliendelea kunijuza kuwa ikiwa umechora tattoo mwilini mwako ili hali unajua kabisa ni chapa za Lucifer, lazima uadhibiwe siku ile ya hukumu endapo hukutubu. Chapa ya pili anayotumia Lucifer kuwateka wana wa Mungu ni kupitia watumishi wa Mungu ambao ni Illuminati. Epuka sana kanisa ambalo mtumishi au askofu, nabii au mchungaji anapotaka kuomba huwa anapenda sana kutumia kauli hii: fumba macho ni kubariki, au fumba macho ni kuombee. Baraka hazitoki kwa mwanadamu. Lakini pia msemo huo unatumika sana katika loji za Freemason wakati wa ibada, kutokana na kwamba Grand Master au mkuu wa loji ni sawa na Mungu kwa mujibu wa sheria za Kifreemason. Majuma kadhaa yalipita ningali bado nipo eneo lile alilonipeleka mama. Eneo hilo palikuwa hakuna kupika wala kupakua isipokuwa usiku. Misukule wote waishio eneo lile walitoka na kwenda duniani kuyatafutia matumbo yao. Usiku mmoja ambao kila nikiukumbuka chozi linanidondoka, mama alinishika mkono kisha tukapotea eneo lile na kwenda duniani hadi kwenye shamba kubwa la mihogo. Baada ya kuchimbua muhogo kadhaa na kutafuna, mama alianza kulalamika maumivu ya tumbo chini ya kitovu. Punde nilimshuhudia akinyoosha miguu chini huku mapovu meupe yakimtoka mdomoni. Jicho lake pima likamtoka pasina kupepesa, jambo ambalo lilinipa hofu. Nikayagiza masikioni mwangu kuyasikia mapigo ya moyo wake, lakini sikufanikiwa kusikia chochote. Joto la mwili lilimuhama na kumwacha akiwa amepoa. Ah, mama alikuwa amekufa. Alikuwa amekufa jumla kutoka katika hali ya usukule. Nikiwa katika tafakari nzito, uoga ulianza kuniingia. Nilikuna kichwa kwa mawazo mfululizo, ingawaje hakikuwa kikiniwasha. Nilipagawa ghafla na sikujua hata nianzie wapi niishie wapi. Wakati nikiwa naitazama maiti ya mama kwa machozi na masikitiko, ghafla macho yangu yalizibwa na viganja kutokea nyuma. Niliogopa na kupiga kelele, lakini ni kama kelele zangu zilishia kwenye shamba lile. Basi nilisikia kicheko kikitoka nyuma yangu na kikisema hivi: mama yako hunaye tena, tayari nafsi yake ishajitenga na mwili. Sasa tutashirikiana na wewe kula nyama za mwili huu bila kubakiza japo ukucha. Alinieleza yule mtu aliyekuwa ameyafumba macho yangu kwa mikono yake na kisha akaniachia. Nilipomtizama nilianza kutetemeka kwa hofu. Alikuwa ni mmoja wa viumbe ambao nilishawahi kuwaona kuzimu. Mara akapiga mbinja, ndipo nilipowaona ndege wa kila aina wakiwa juu ya matawi ya miti katika shamba lile.
Walipotua chini waligeuka na kuwa binadamu, huku wengine wakiwa na matumbo ya ajabu na ya kuogopa sana. Basi nilishikwa na butwaa na kuendelea kutazama viumbe vile vya ajabu vikiwa vimesimama na kuzingira mwili ule wa mama yangu, nikiwa bado sijui nini cha kufanya. Ikiwa ni mwisho katika sehemu ya 28, basi mpenzi mtazamaji, tukutane katika sehemu ya 29. Amdi Mtei, sina la ziada, niseme tu bye bye, lakini pia kama nilivyoweza kukwambia jinsi nilivyojiunga Freemason inakuja, ipo njiani. Bye bye.